Grupu nyingine wanafanya jambo lao kule, na wenyewe wanasubiri huko huko. Kwa hiyo sasa unakuta mapolisi wako bize, mkiona amewazidi ndio mnaondoka group. Unaona? Kwa hiyo sasa ile mna keep polisi busy, kwa sababu sasa mkiwadondosha hizo nani hizo nguzo hapo barabarani, halafu mkaenda, mapolisi wanakuja wanaziondoa, alafu tena wanakuja mama mnaenda, kwa mtakuwa mnafanya kazi hiyo hiyo, mkiziangusha hapo grupu ya watu 50 upande wa pili, upande wa kushoto na kulia kuna grupu mapolisi 10 watakuja kwenda. Sasa nyinyi mko 50, mko 30 huko, upande mwingine wako 30 huko. Sasa mapolisi watakuwa kwa wanakuwa wako busy na nyinyi badala ya kuondoa zile nguzo, na wale wengine sasa ndio wanapata hiyo, wanatumia nafasi na wenyewe pia wanafanya jambo lao huko. Kwa polisi wanakuwa wako busy kuondoa hizo nani, na vile vile wako busy na watu. So at the same time wale ambao wanataka kuunguza, kupiga moto wanapata huo muda. So polisi tuko nao sisi barabarani wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nichangie tu hapo niwakumbushe hivyo.
Asante, asante.
Afrikana, Afrikana, endelea.
Haya, mimi nataka niwape tu ushuhuda wa situation nilokutana nayo leo. Leo nina ndugu yangu alikuwa anasafiri anaenda Korea. Sasa tangu jana alikuwa amenyimwa kibali, anafanya kazi kwenye taasisi za serikali. Amenyimwa kibali, wakawa wamesema kwa sababu eti asubiri mpaka uchaguzi upite. Kwa hiyo tumepambana pambana, baadaye akaja akafanikiwa, lakini alomsaidia ni sergeant hawa wa nanili hawa masergeant hawa, sijui sasa huku tunaita ndo wanajeshi hivyo hivyo. So tumeenda pale airport nini, nimemsindikiza, ndo video nilofanya. By the way, nimetukanwa sana, watu wameingia kwenye profile yangu wamekuta hiyo video nimetania jamani. Watu wamejua na mimi nimenunuliwa. Guys, nimetania, kwa nini hamtaniwi? Aise, safari hii wa Tanzania mna hasira. Aya, sasa wakati ameondoka huyo sergeant sasa ni mwanamke, akaniambia anitoe sasa tutoke wote airport, afu mimi ndo niendelee na mishe zangu. So wakati tunatoka njiani, mimi nikamtease swala la maandamano, akaniambia tu of course well, yaani kaongelea kwa in general, of course kujipanga tumejipanga. Akasema lakini wadogo zangu msikae kizembe, na nyie jipangeni, na nyie kwa sababu mko wengi lazima mshinde. Akaniambia sauti ya wengi ndo sauti ya Mungu, sawa. Kwa hiyo alikuwa ananisisitiza sana katika hiyo kusema kwamba tujipange, tujipange, tusiogope, tusiumbishwe hata iweje, kwa sababu tuko kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo nawahimiza Watanzania wenzangu hapa 500 ambao mpaka sasa hivi saa 8 kasoro mme sacrifice usingizi wenu, wengine wanapenda kuangalia movies, wengine wangekuwa wamekumbatiana, sasa hivi tuko hapa jamani, twendeni tukafanye hili jambo for once and for all. Yaani twendeni tukaokoe nchi yetu. Sawa ndugu zangu, twendeni tukafanye tu hivyo, yaishe. Tujue tunaishi kwenye nchi ambayo ina katiba ambayo tumeiweka sisi wananchi, sisi ndio tunaiongoza hiyo nchi, sio nchi inatuongoza sisi. Tujue sisi
We Afrikana, Afrikana ni Afrikana yule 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 naye kufahamu au kuna Afrikana mwingine?
Nimekaa kama na mimi nimenunua kusema
Fahamiana hapa, hatuja kufahamiana, toa nondo, toa
Afrikana ndio huyo huyo.
We sikiliza bana, acha usenge.
nondo.
Mimi sina, mimi nimemuuliza huyu, mbona jibu wewe babu?
Babu, ungeulizana chini babu, hatuja kuulizana hapa.
Afrikana ndio huyo.
Sikiliza, acha mambo ya kiboya. Mimi nimemuuliza huyu, acha ajibu yeye, sio wewe.
Basi basi basi, ni sawa, ni mimi. Nimeweka tu picha ya yeye.
Ndo wewe, si ndio?
Ndo mimi. Mimi si
Ndo wewe ambaye tu. Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Sasa huyu anayedakia vipi? Huyu anayedakia huyu Tonsa. Tonsa, tulia.
Basi basi
Mimi nimemujibu, nimemuuliza yeye, acha ajibu yeye, sio wewe.
basi
Ningekuuliza wewe ungejibu wewe. Umeelewa kaka?
basi jamani, tusameheane, tuendelee. Ulikuwa unasema
Afrika, tuendelee.
nijua una jambo unataka useme. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza iko hivi, tusipofanya tutakufa, tena tutakufa vibaya sana. Tukifanya kuna mawili, sawa, tunaweza tukapotea, lakini tutahakikisha vizazi vijavyo vinapata vile ambavyo tumevipambania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote mnaonisikiliza sasa hivi, Watanzania wote mnaonisikiliza sasa hivi, twendeni tukaokoe ndugu
Kana pasia maiki watu, dakika zinaenda hizi.
jamani. Kwani mnanifanyia hivyo?
Live inashuka pasi.
Hata sijaongea ujumbe jamani. Aya basi, mnaniharakisha. Kuna mtu kanitumia ujumbe ambaye yuko kwenye hizi live zetu, akawa ameniambia ndugu yake wa usalama amemuelezea kwamba kina Polepole wako mafichoni hapa Dar es Salaam, bado wako hai na wako wengi na wengine na bado wanateswa. Kwa hiyo tulitafutie hilo jengo walipo tuwaokoe hiyo siku. Ameniambia pia kuhusiana na, nadhani ameniambia pia kuhusiana na Lissu, lakini sasa nashindwa kuelezea kwa sababu mnaniharakisha. Anyways, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tujipange.
Afrikana, sikiliza zamani dada Afrikana, ongea mpaka umalize pointi zako dadangu.
Afrikana kabla Afrikana hajaachia mic na Afrikana kabla hujatoka, kuna jambo nataka
Hizo ni taarifa,
Kama una
kulizungumza.
tena taarifa muhimu tunataka kuzijua.
taarifa nzuri za kueleweka, ongea tu.
Afrikana, ongea mpaka umalize.
Jamani,
Taarifa toa, sisi tunachotaka ni taarifa, toa taarifa
Toa taarifa mpaka umalize dadangu, wala usio na haraka.
Afrikana.
sasa ninavyotoa taarifa sijui nitaweka kikombe, maana nime screenshot, sasa inabidi niisome kwenye kama picha.
Weka tu kikombe, weka tu kikombe, haina.
Nikiweka kikombe huku mtanisikia?
Tia kombe afu ongea. Wewe weka kombe afu ongea.
Usimute sasa.
Mwambie atoe mute, mwambie atoe mute.
Mwambieni arudi tu, naona mic yake kabisa imejizima.
Hapo hapo ndo mnanisikia? Sasa
Hapo unasikika sasa, ongea, usi mute mic. Wewe ongea tu hivyo hivyo, tia kombe lako afu ongea.
Afrikana rudi tu bana, naona hata usikiki tena. Ungerudi tu kwanza.
amnisikii?
Wewe Kalili, Afrikana usikiki. Wewe okay, tupe taarifa tu.
Unasikia Afrikana?
Wewe ongea tu sasa hivi, ongea tu kawaida.
Unasikia Afrikana?
Tupe taarifa hivyo hivyo.
Unasikia Afrikana? Anaenda kuisearch ndio maana inatokea hivi. Sikia Afrikana, nikwambie kitu.
Hapa mnanisikia?
Hapo tunakusikia.
Au yaani,
Wamesema
lakini ukiweka kikombe usikiki. Cha msingi Afrikana, sikiliza.
sawa, ngoja ni
Cha msingi wewe ongea, tusikilize, kwa kama mwalimu wa chekechea. Ongea kile ulichosoma jana usiku basi.
haya haya, ngoja ni summarize kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijaisoma yote muda nani, ngoja ni summarize. Amesema kwamba au kina nani wako huku Dar es Salaam, atafuatilia kama anaweza kupata location, exactly location kabla ya tarehe 28 ashare na sisi, lakini amesema hiyo tarehe wana mpango kwamba tarehe 28 au 29 nadhani wa nani amwagiwe tindikali huko aliko Tundu Lissu, amwagiwe tindikali huko aliko. Kwa hiyo yeye akawa anasema kwa sisi, kwa watu ambao wako Dar es Salaam wapambanie kujua hiyo eneo ambako wako hao watu wote waliotekwa wako hiyo eneo na wanateswa huko, ili tuwasaidie tuwatoe hiyo siku ambayo tunafanya ukombozi. Vitu kama hivyo. Na message nyingine nadhani nitashare kwa groups.
Naomba nichangie kwenye hilo.
Sawa, karibu. Ngoja nimalizie. So far ndio hicho nilitaka niwaambie, lakini zaidi na zaidi huyu sergeant amenitia moyo baada ya kusema kwamba na sisi tujipange na ushindi upo kwetu. Hayo ndo naweza kuambia Watanzania wenzangu na watakia usiku mwema. Karibu Tanzania.
Yaani Mama Samia kumanina zake.
I cannot even mute.
DNA tupe nondo DNA.
Okay, asante, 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 asante. Jamani, sikilizeni, cha msingi mi Afrikana usitoke, kaa hapo hapo. Cha msingi mimi tarehe 29 ndo siku ya ukombozi. Yaani hapa sasa hivi hatuko kwa minajili ya kuongea iliyo tumejifunza miezi mitatu, kama darasa limeshaeleweka kwamba utoke na nini nini usitoke nacho, lakini cha msingi chukua point kwamba Daudi uwezo tunao Kwa hiyo tunaenda kushinda. Mimi niwaambie tu ukweli ndugu zanguni, mimi ni mfanyakazi wa serikali, tena sekta nyeti nyeti, naiweka wazi kwa sababu hii akaunti nimetengeneza tu, lakini najua kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akajua kwamba si nini nimesema nani, location zote ziko off. Nasema kwamba mimi nawaambia ni ukweli, ushindi uko mikononi mwa wananchi. Kwa wananchi ndio watakaoamua hiyo siku kwamba je, nchi iweje au iweje, kwamba nyie wananchi ndio mtakaoamua kwamba Mama Samia aendelee au asiendelee. Kutokuendelea kwa Mama Samia ni sisi wananchi kujitokeza barabarani kwa wingi, au ni sisi kwenda kupiga kura. Kuna vitu viwili, kuna option mbili tu basi. Mkienda kupiga kura ndio mtamfanya huyu mama aendelee madarakani, ila mkijitokeza kwa wingi ndo huyu mama ndo chance ya kumfanya huyu mama asiendelee, arudi kwao Zanzibar au tumtandike viboko. Kwa nyie wananchi ndio mtakao amua. The way mtakavyoamua kwenda kupiga kura ndo the way mtakavyoamua kuja kwenye maandamano. Lakini ishu ya msingi, njoni kwenye maandamano kwa wingi. Muamshe ndugu yako kwamba twende kwenye maandamano, sio kupiga kura. The same like kwamba tumeshaambiwa kwamba tukikukuta una wino umepiga kura tunachinja. Tena mimi nilishauri kwamba tusichinje tu, tumwage tu. Yaani tukikukuta umepiga kura tukumwagie mafuta ya petroli, tukuchome moto kubabake msenge wewe, msenge matako. Kwa sababu tumeanza toka miezi mitatu iliyopita tunakwambia kwamba hatufanyi hiki kwa sababu ya 1, 2, 3. How come wewe uende ukapiga kura wakati tushakuelimisha, tushakwambia? Miezi mitatu imepita, tushakwambia kila kitu. Unaenda kufanya nini kama sio kutafuta ya rohoni? Sisi ambao tunakupambania wewe, wanakwambiaje? Harakati za kutokomeza njaa hazitatuliwi na mtu aliyeshiba, zinatatuliwa na mtu mwenye njaa. Kwamba eti leo hii mimi njaa yangu nimpeleke Rostam Aziz? How come? Never. Harakati za kutokomeza njaa nampelekea Mtanzania mwenye njaa kama mimi, ndo tujadili kwamba njaa tunaitokomezaje. Leo hii nampelekea Abduli harakati za kutokomeza njaa, atanielewa? Hatuwezi ongea lugha moja hata siku moja. Cha msingi tutoke tarehe 29. Toka kwa wingi, afu asikutishe mtu babu. Yaani jua unatoka kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu yako, kwa sababu taifa limeshaibiwa sana. Mungu, yani sio Mungu, yani kwamba sio majeshi tu. Mungu yuko upande wetu na Mungu ndo mkuu wa majeshi, sio kuma yule anayesema kwamba eti mimi ndo amiri jeshi mkuu. Mungu ndo mkuu wa majeshi na Mungu anatupambania sisi. Kwa ina maana tusipotoka sisi na Mungu hatakuwa upande wetu. Hii ndo nawapa kodi, chukua kodi hiyo, kwamba tusipotoka sisi na Mungu hatakuwa upande wetu, tutanyanyaswa miaka 5 yote, utalamba joto la jiwe. Kama mimi tu, can you imagine kwamba kama mimi tu mfanyakazi wa serikali, tena sekta nyeti, nitapitia joto la jiwe. Sasa na wewe ulioko mtaani utafanyaje? Utakula mavi mjinga eh. Kwa hiyo tutoke kwa wingi, toka kwa wingi, toka kwa wingi. Mwambie ndugu yako kwamba tunatoka kwa wingi, atukute barabarani, tuikomboe nchi kwa watesi wetu, tuikomboe nchi kwa huyu shetani mweusi huyu. He? Ni aibu ndugu zangu, taifa tumelitia kwenye aibu. Although kutawaliwa na mwanamke, hata vitabu vya dini vinakataa. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Tutoke huko, tuache huu ujinga huu. Tarehe 29 haya yote yao mwisho. Sikwambii utoke na nini, sikwambii ubebe nini. We ni mtu mzima, we ni mtu ambaye unaenda kukomboa taifa lako. Toka na kile ulicho nacho.
Kama ni petroli, kama ni kiberiti, kama ni kombeo, kama ni chainsaw, like zingatia chainsaw, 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 chainsaw. Zingatia chainsaw kwa sababu chainsaw inakata mpaka nguzo yani nguzo zote zinakata chainsaw. Kwa hiyo zingatia chainsaw, toka na chainsaw. Kama huna uwezo wa kununua chainsaw, yupo Afrikana, tafuteni Afrikana, tutamwezesha awape hela za kununua chainsaw. Tafuta dada One Love, mtafute dada One Love, tutamwezesha, tutapata chainsaw. Kuna watu ambao wamesha mpaka sasa hivi kuna watu ambao wameshaweka magreda yapo, madereva pia wapo, tushapata madereva, tushapata magreda yapo ya bomoa bomoa. Chainsaw ziwepo chainsaw. Yani tunaenda kutenganisha mwili na kiwiliwili cha mtu mzalimu, cha mtu fisadi. Yani hii jamani, hii sio maandamano ya amani, hii ni vita, tunaenda kwenye vita. Watanzania stuka, amka, tunapigwa. Although imagine tu kwamba Tanzania yako wewe ilikuwa ni nchi ya 18 kwa mwisho, yani zile 18 za mwisho kwa maskini, ndio Tanzania yako ulionayo wewe sasa hivi, lakini ndo hiyo hiyo Tanzania ya sita kwa maskini. For these times Tanzania ni nchi ya 8 kwa umaskini, lakini hapo hapo Tanzania ni nchi ya 6 kwa uchimbaji wa dhahabu. Oya, hivi nyie makuma bado mnaendelea kusema kwamba mnatiki? Mnatiki kwenye matako ya mama zenu, senge nyie. Cha msingi tarehe 29, yani bado siku ya kesho na kesho kutwa, alafu utashangaa Mtanzania wa ajabu amejaa wino mkononi kwamba katiki. Kiukweli mimi nisiwafiche, sehemu nitakayokuwa mimi, Watanzania wenzangu nitawawakilisha vizuri effectively, sitawaangusha, nitawawakilisha vizuri kabisa. Hii ni kutoka moyoni kwamba nitawawakilisha vizuri kabisa. Kama mimi tu mfanyakazi wa serikali, joto la jua linaniwakia, na wewe ulioko huko uraiani unaishije? Kama tusipomtoa huyu ibilisi, bado tutaendelea kuishi kwenye nchi ya dhambi. Kwa ina maana hata vizazi vyetu itakuwa ni aibu. Kuna kitu alizee linaulizwa, we babu ulikuwa wapi kipindi nchi na banango na kubagazwa? Linaanza kutoa macho tu kama mjusi mbara kwenye mlango wa senge nyie. Oe, mstukeni. Umeelewa? Mtanzania stuka, elimika, halafu jua nchi yako ikoje. Mimi sina mambo mengi, lakini nakuombeni tarehe 29 toka kwa wingi, tujae barabarani, tuwe kama Madagascar, tuwe kama Nepal, tuwe kama nchi ambazo zimefanya mapinduzi. Hii ndo nusu la ya Tanzania yetu. Hapo ndo tutakapoikomboa Tanzania. Lakini tukimwachia One Love, tukimwachia Boke, tukimwachia nani huyu Jiswi na dada Jiswi na nani, bado yani sisi tunaonekana mashoga wa mwisho ambao Tanzania sasa hivi viongozi wa Tanzania, rais sui nani, wanatumia nguvu nyingi kuzalisha vijana waoga, wanatumia nguvu nyingi kuzalisha vijana mashoga ambao hawawezi kuhoji wala kuuliza. Wao kwao ni ndio mzee, ndio ndio na kupiga magoti. Ndio maana sasa
DNA.
ukiwa mbunge mwenye akili huruhusiwi kukaa kwenye